Moses Masenga. Jumla ya shilingi bilioni 4.4 zimetengwa kwa ajili ya kutekeleza miradi ya afya katika mikoa ya Dodoma na Iringa, lengo likiwa ni kuwajengea uwezo wananchi kwa kuibua vipaumbele katika jamii na kuhoji watendaji pindi wanapoona kuna mapungufu katika utekelezwaji wa miradi hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, meneja miradi Baraza la Maendeleo ya Jamii Tanzania TACOSODE Koga Mihama amesema fedha hizo zilizotolewa na Marekani zinatekeleza miradi hiyo katika wilaya ya Kongwa na halmashauri ya manispaa ya Iringa katika vijiji 20, ambapo imewasaidia wananchi kukutana moja kwa moja na wakurugenzi wa manispaa husika pamoja na watoa huduma za afya na kuhoji, jambo ambalo limeleta mabadiliko katika vituo vya afya.
Na matokeo yake ni makubwa tu. Wanapoibua wao inakuwa ni rahisi kusimamia, kwa maana ya kufuatilia hatua kwa hatua, kuhakikisha kipaumbele hicho kimewekewa bajeti, lakini pia kuhakikisha utekelezaji wa shughuli yenyewe.
Bi Koga amevitaka vyombo vya habari kupaza sauti na kuwa watetezi wa kuleta mabadiliko ya sera ambazo kwa namna moja ama nyingine zinachelewesha upatikanaji wa huduma bora kwa wananchi.
TACOSODE kwa kufanya kazi na waandishi wa habari kama wadau, kwa ujumla wetu tunaweza kufikia kitu kinachoitwa maendeleo endelevu, kwa maana ya kwamba mwandishi wa habari akitimiza wajibu wake vizuri na asasi za kiraia zikatimiza wajibu wake vizuri, lakini pia na serikali ikatimiza wajibu wake vizuri, ni wazi kwamba mwisho wa siku hicho kitu kinachoitwa maendeleo endelevu yatafikiwa.
Wananchi pamoja na watu kutoka halmashauri, baada ya kuona mafanikio ambayo yapo kwenye huu mradi wa kushirikisha wananchi katika mambo ya afya, kwa mfano kuanzia kuibua vipaumbele na kusimamia uwajibikaji wa utendaji wa utoaji wa huduma za afya, wamependa wenyewe sasa tuende kwenye sekta zingine kama elimu, kilimo na sekta zingine ambazo zipo.
Nimejifungua salama, nilikuja kwanza nilipokea vizuri, nashukuru. Nilifungua salama, nikalala hapa, asubuhi yake ndo akaruhusiwa. Lakini huduma zao ni nzuri.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.